Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction kutoka Mbengo Online TV. E bane, leo katika matembezi yangu, pita pita zangu, nimepitia Sinza kwa Lemi mkabala na Sinza Makaburini bwana. Nimekutana na Amber Rutty akiwa na new babe in town, new boyfriend. Brother wangu vipi?
Shwari kakangu, shwari.
Kama kaa.
Kama kawa.
Amba vipi?
Poa.
Shwari?
Freshi.
Mbona tunadeka sana hivyo?
Nadekezwa, ndio maana nadeka.
Hivi unajisikiaje kuwa na mpenzi mpya wakati mpenzi wa zamani akiwa bado anakupenda?
I'm happy.
You happy for what?
Yeah. Kwa sababu nimpata mume mzuri, mume ananijali, ananitoa stress, ananifanya niwe happy. Yeah.
Huyu boyfriend wetu wa sasa tuliye naye na Davil, kuna utofauti gani au ni mtu gani ambaye ukikaa naye unasema huyu ni the best?
Yeah, huyu the best.
Kwa nini?
Yaani mwanaume fulani vya amazing, anajali, anajua utu wa mwanamke, yani anathamini mwanamke, si unajua Davil alikuwa hajui thamani ya mwanamke.
Asante baby.
Ya, yeye ni mtu mmoja yani anafikiria sana ngono, yani ni chizi wa ngono. Ya, lakini huyu anajali sana upendo kuliko uchizi wa ngono.
Davil ni chizi wa ngono.
Ya, Davil ni chizi wa ngono.
Lakini si mwanamke ambaye ulikuwa unampenda, mwanaume ulikuwa unampenda Amba?
Hata ukimwita mwanamke nilikuwa nampenda is okay.
Jamani, kwa nini?
Ndio hivyo sina, alishakuwa zilipendwa Davil. Chizi wa ngono, maana yule ni ana chizi wa ngono. Yaani ni mtu fulani hivi anaweuka sana na ngono, yani kushinda kumjali mwanamke, kumthamini mwanamke. Yaani ajali life, yeye anajali ngono tu. Kwa hiyo mimi namchukulia chizi ngono.
Kwa tupige story kidogo na brother. Brother wangu vipi?
Shwari, lakini sijisikii sana kuongea sana leo lakini utanisa.
Kama kawaida. Amna bwana, inabidi utujibie maswali yetu kidogo. Umekutana na lini wewe na Amber Rutty?
Miezi 4 sasa.
Miezi 4 kabla au baada ya kuachana na Davil?
Baada.
Baada. Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya mwanaume ambaye uko na mwanamke star, lakini ukiachania hivyo, Amber Rutty tulipiga story na bwana wake wa zamani ambaye ni Davil. Davil anaonyesha bado kumkubali Amber. Tunafanyaje? Hatuwezi kuwaachia kweli?
No comment.
No comment. Kwa nini sasa?
Sasa swali lako sijaelewa. Sababu niko naye sasa hivi.
Uje.
Masuala ya kuongea mwanaume mwingine sielewi. Umeona nani niko na Amber Rutty, si mimi? Mengine sielewi sasa.
Hivi Amber Rutty ni mwanamke aina gani ukiwa naye?
Nilivyoongea hapo awali interview zingine kwamba she's a very very mshujaa sana. She never gives up. She always look forward. Yaani matusi sijui nini bado hajakaa chini. She got up and ni Amber Rutty. Dada wa taifa anaitwa.
Unaonekana sana kukijua Kiingereza vipi? Waga labda mkikaa ndani story zenu zote mnapiga kwa lugha tofauti na Kiswahili.
Anataka kukutana na Trump kwa namfunza funza Kiingereza afu.
Lini mnaenda Amba? Mbona cheka?
So nafurahi bebe wangu. Kinifurahisha.
Anakufurahisha.
Lakini shule ya Kiingereza anaenda pia.
Yeah.
Tunapanga karibuni hapa ashaandikishwa.
Shule ya Kiingereza. Amba. Last time wakati tunapiga story amani kidogo ilitoweka, lakini leo kutokana na bodyguard yupo nyuma, of course leo lazima nijiachie kwa sababu najua leo amani of course itakuwepo. Ulituambia bwana last time wakati tunapiga story kwamba utaoa. Sasa huyu ndo mwanaume ambaye tumeoa.
Yeah, ndo huyo ishapeleka barua, soon tu tunafunga ndoa.
Yaani wewe ndo ulimpelekea nani posa?
Yeah, kama nilivyosema imekuwa hivyo hivyo.
Brother, unajisikiaje mwanamke kuleta posa kwenu?
Niambie. Hiyo issue kibongo bongo tunaelewa kivingine. Wenzetu huko nje hizo vitu zinafanyika, inaitwa wanaita ni prenup yani. Ni kwamba mwanamke unakuja kwake anakuwa anakupanga tayari, kaka, mimi sitaki hiki, sitaki hiki, na ili sitaki univunje moyo kama wengine. Umeona eh? Kwa hiyo amejipanga yeye moyo wake, maisha yake, kila kitu nikija nijipange mwenyewe, sio kwamba namuumiza tena, ashaumizwa sana. Inaitwa prenup. Umeelewa? Ndio hiyo sasa, hiyo tunaita alivyosema yeye anataka kuoa. Kwa kibongo bongo tunaelewa hivyo, lakini inafanyika dunia nzima, inaitwa prenup yani. Unajipanga, ukikutana na mtu fulani ashajijua, ashajielewa, basi anakwambia uende masharti yake. Lakini nyumbani ni mwanamke anapika, anafanya vitu vyote, mimi pia nasuali.
Lakini Anayetakiwa kutoa taraka ni nani sasa?
Alioa.
Aliyetakiwa, yani wewe au yeye?
Alioa, hata yeye ndiye anatoa talaka.
Kwa hiyo wewe ndio unatoa talaka.
Jibu unalo hilo.
Ambe, muziki wako kwa sasa hivi unauonaje baada ya kupata bebe mpya? Unahisi ana support kama Davil alivyokuwa na support? Kwa sababu kuna mastori kitaani wanasema kwamba Davil alikuwa anachangia sana kukuandikia ngoma.
Yaani huyu ana support zaidi ya Mtopale, yani zaidi ya huyo Davil mnamtaja chizi wa ngono. Yaani huyo chizi wa ngono amfikiwi hata theluthi.
Ukiwa unasema chizi wa ngono unakuwa unamaanisha nini? Alafu unavyosema Davil amfikii huyu jamaa hata kidogo, unamaanisha kwenye mapenzi au kwenye maisha ya kawaida?
Kwa sababu yule ni mwathirika wa ngono. Kwa hiyo akili zake nyingi zipo kwenye ngono ngono, ndio maana anakuwa athamini mwanamke. Yaani yupo yupo tu. Huyu sio chizi wa ngono. Yeye ananithamini mimi, anajua thamani ya mwanamke, ananipenda, ananijali, yani ananifanya niwe happy, pia anasupport kazi zangu. Yani na anaponiona sipo, yani nimeona mabadiliko makubwa sana nilivyokuwa na huyu. Kuna mabadiliko, yani nimebadilika, nimekuwa sio Amber yule. Sasa niko new Amber, sio yule Amber mnamfikiria. Amber saizi amekuwa new Amber.
Labda ni kitu gani ambacho kimebadilika tangu uwe na brother?
Kwenye mafanikio,
Tumenunua gari nyingine.
kwenye mambo mengi, yani hizi sile ipo siku utaona leo sitoweza kuweka public, ni private, soon itakuwa public. Mtaona mafanikio mengi sana alionifanyia huyo kaka.
Gari yetu tumerudisha, lakini gari ya Davil.
Nimempa mfanyakazi wangu achungie huko ng'ombe.
Yaani gari ya Davil tumempa mtu achungie ng'ombe. Amba upo serious.
Yeah, I'm serious. Na mfanyakazi wangu ambaye ananisaidia sana. Kwa hiyo anashughulika sana na ng'ombe, nimeamua kumpa yeye ili imsaidie.
Lakini tuna Arabi ujue.
Arabi yake hainitishi chochote. Hata mimi nina arabi kichwani.
Arabia nini?
Nina arabi kichwani mwangu, yani pointi zangu ndio arabi zangu. Yeah.
Na last time wakati tunapiga story hivi na media fulani ulisema kwamba yule jamaa akitaka Arabi yake iwe yenyewe na mimi nilipe nyeti zangu. Ulikuwa unamaanisha nini?
Yeah, nilikuwa namaanisha kwamba nishatumia sana nyeti zangu. Afu leo KST tu anadai. Ndio maana nimemwambia arudishe kwanza, alipe kwanza nyeti zangu alizozitumia.
Lakini si mlikuwa wanandoa amba mtu kutumia nyeti za mwanandoa wake, jamani kuna tatizo.
Haijalishi ukimwacha mwanamke lipa nyeti zake. Yaani hii kwa wanawake wote mnatumika, mwanaume akikuacha alipe nyeti, kama alipi chukua vitu vyake vyote.
Sasa nyeti tunalipaje hizi? Labda tueleweshe.
Ndio hivyo. Hana uwezo, kama hana uwezo basi na hivyo vitu sirudishe. Yeah.
Brother, hebu tumalizie malizie. Kipindi hauna mahusiano na Amber Rutty, labda mienendo yake, kitabia, muonekano wake ulikuwa ukikufurahisha.
Ah, hilo swali nimejibu before. Unajua kitu nimerudia tena, umeuliza swali before, narudia tena kwamba ninachompendea huyu ni kwamba hakuna mtu dunia hii hajawahi kujikuta yuko chini, yuko down, unajua eh? In one way or another. Lakini huyu dada amenifurahisha sana ushujaa wake na never give up, yeye moyo wake ya kuendelea mbele mpaka mimi nakutana naye. Kwa hiyo vingine vyote unajua tayari. Yaani she's very very courageous, very courageous. So
Thank you baby.
Sasa tunawaambiaje watu ambao wanasema brother bwana akasaliti familia yake kwa sababu ya mwanamke yule?
no comment.
No comment watu.
No comment.
Ambaye saidie basi kujibu.
Kashakwambia mwenyewe no comment. Kwa hiyo mimi nitajibu nini? Bebe wangu amesema no comment. Kwa hiyo haya mambo hataki kuweka public. Yaani ni private for my heart.
Sawa sawa.
Mara tunamalizia malizia, tegemee nini mwaka 2020 kutoka kwenu?
Mambo mengi sana, yaani ni makubwa.
Makubwa. Makubwa. Alafu nitapiga collab naye, kuna nyimbo natayarisha. Nimekusikia umesema jamaa amemwandikia nyimbo. Sasa mimi nampeleka juu, yani international.
International. Labda collab ya kwanza international Amber Rutty kufanya atafanya na nani? Burna Boy, Yemi Alade.
Ye ataka Justin Bieber na nani ule mwingine? Na nani Cardi B.
Ya KDB, ya.
Tuta arrange hivyo.
Ambaye wataka kuniambia una collab na Cardi B?
Ya, nishaanza kuchati naye.
Ndio anapenda yeye, basi ufanyaje? Si ni dunia hii, si mwanadamu, kwani ni nini? Niko dunia nyingine Cardi B.
Lakini mmeshaanza kufanya mipango labda ya kumtumia email Cardi B.
Tayari. Tayari.
Tayari.
Bebe yangu anakuambia tayari.
Tayari.
Ulishamtumia email?
Kila kitu tayari.
Ushaongea na uongozi wa Cardi B?
Ni msubiri tu mwaka huu, simuuliza 2020 mambo makubwa yanakuja. Makubwa.
Lakini uimbaji wa Amber na uimbaji wa Cardi B vitu vile tofauti. Cardi B anachana, huyu anaimba sijui aina ya muziki gani.
Ipo.
Tutaweza kweli?
Kwa nini kisiwezekane?
Basi nashukuruni sana kwa time.
Asante.
Yeah, thank you.
Asante.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.